Anakuanga chief technician. Ukisikia tukitaja jina Daily Nation headline inasema namna gani? NASA fall out, Raila's five options. Ikiwa kitaumana kabisa vile NASA kumeenda, Kalonzo na Musalia wakasema tumetoka NASA tumeenda One Kenya Alliance. Which options does Raila have? One, conclude deal with President Kenyatta's Jubilee to forge a new coalition, yani ajiunge na Jubilee. Je, njia nyingine ya Raila kwenda ni gani? Rebuild NASA, court new allies and hope to reap from Oka fallout, kwamba anaweza akaunda NASA na washirika wengine, naombe kwamba ndani ya One Kenya Alliance kuna watu ambao hawatapata kana kipande cha nyama, kwa hivyo wataweza toka. Number 3, Raila anaweza akafanya nini? Capitalize on NASA dissolution to join One Kenya Alliance and push competitive selection of flag bearer. Anaweza pia amua, wacha pia mimi niingie ndani ya One Kenya Alliance, alafu niwaambie wacheni tuende wote presidential candidate, tuende kwenye debe, yule atashinda akijua yeye ndio ako na numbers. Number 4, back another presidential candidate hoping to become a kingmaker. Anaweza amua wacha nisiwanie urais, nimsupport mtu niseme fulani tosha, alafu mimi nitapewa kipande changu baadaye. Na number 5, do a deal with Deputy President William Ruto or retire altogether. Ama pia baba amue mimi na Hasla twende nayo nayo, ama aseme mlikuwa mnangoja niende kwenye debe, mimi kama Raila Odinga nimepigania Kenya, nimeona mazuri, nimebwaga manyanga, natakia kila laheri wale mnawania. Hizo ndio options Daily Nation wanasema baba ako nazo. Wewe unasemaje? Tuangazie ukurasa wa nyuma gazeti la Daily Nation. UK boost Big Four agenda with 20 billion. Uingereza imesema, rais unajua ako ziara UK, akiwa huko wakikula lunch wa Uingereza wamesema watatupatia 20 billion kusaidia the Big Four agenda na watadonate 400,000 vaccines. Ukurasa wa nyuma. Najua wale ambao mnapenda kumsuta rais kuomba madeni mtasema sasa tena deni. Wamesema watatupatia, wacha nini na rais. Ukurasa wa nyuma Daily Nation. Taarifa kuhusu Kagongo. Ukurasa ni wa 8 Daily Nation. Kagongo death still remains a big mystery. Kwamba bado ni kitendawili. Uchunguzi ulifanyiwa kwenye maiti yake, ikadhihirika kwamba alipigwa risasi moja kichwani, na taarifa kamili bado, lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba huenda alipigwa risasi kwingineko, mwili ukasafirishwa. Ukurasa wa 8. Lakini haya ni ya mapema tu, tungoje ripoti kamili kutoka kwa Oduor, yule ambaye ndio huwa anafanyia mili kama hii uchunguzi na kutupa ripoti nini kilifanyika. Ukurasa ni wa 8, Daily Nation. Tuingie Standard. Revealed, imefichuliwa how NASA will share millions. Unakumbuka wale maprincipal wa NASA wakilalamika ODM inakula peke yake, oh, the aboli wamekula pesa ya vyama peke yake. Sasa hivi ndio watagawana pesa. ODM 55% which is 187 million. Number 2 kukula nyingi ni Kalonzo na Wiper watapata 2.6% ikiwa ni 70 million. Number 3 chama cha Musalia ANC kitapata 43 million. Wetangula chama chake cha Ford Kenya kitapata 36 million. Na CCM Isaac Ruto chama chake kitapata 3 million. Hivyo ndio watagawana pesa za vyama kwa ndani ya muungano wa NASA. Pesa zenyewe zipo, si baba aliniambia hizi pesa hawajaipewa. Anyway, tungoje tuone. Haya ni ya Standard headline, itakupa taarifa zenyewe kiundani ukurasa wa 4 na 5. Kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa wa 10, kitendawili cha CBC, time running out on the CBC school reforms, kwamba mtaala wa CBC, tukipenda mfumo wa CBC wa masomo, tunafaa tuondoe 844 tukaribishe CBC. Inasemekana muda unayoyoma na mengi hayajamalizwa ama hayajakamilishwa. Waziri Magoha atatueleza are we still on the track ama tuko mbaya. Ukurasa wa 10, soma mengi ujue kwa nini time is running out ndani ya JamboKenya. Alafu ukurasa wa 22, hebu tafakari, uende kununua gunia la viazi upate ni shilingi 500.
Where a bag of potatoes cost 500, ukurasa wa 22. Gunia la viazi 500. Maisha ya leo, kupanda kwa gharama.